Basi wapo wanaosema kwamba Tanzania kiki zinalipa na kiki zinaharibu, pia kiki zinapoteza. Je, uko upande gani? Wewe unasimama wapi kwamba kiki zinamtoa mtu au kiki zinamfelisha mtu? Haya ni maneno ambayo yanazungumziwa sana na mastaa ambao wameweza kutumia kiki na kutoka, wengine wanatumia kiki wanafeli. Tukumbuke kuna mtu kama Harmorapa aliweza kuja na kiki nyingi, haliweza kutoka kabisa, ila leo hii hatumsikii tena na amepotea. Kuna mtu kama Ebitoke aliwahi kusema kwamba kiki zinalipa na kiki ndo msingi wa sanaa yake kama yeye anavyoichukua. Basi wapo wanaoamini kwamba DiamondPlatnumz pia amepitia kiki na maisha yake yote ya kiki. Ukimwangalia DiamondPlatnumz kwa umakini utamuona ni mtu ambaye anapenda sana kudeti na vidada mademu kibao. Huyo ndo DiamondPlatnumz. Pia anafanya mambo makubwa na kila kitu anachokifanya anapenda kuweka wazi. Okay, nikusogeza kwenye mada ni kwamba tunakuja kuleta ugomvi uliopo kati ya Diva the Boss na DiamondPlatnumz. Tukumbuke kwamba Diva ni mtangazaji wa Clouds Media Group kama wanavyojulikana CMG. Diva ana kipindi cha redio kinaitwa Ala za Roho, ni cha usiku, ni cha mahaba kiukweli. Huyu mwanadada kama hujawahi kumfuatilia, anza leo Clouds FM. Ni Jumatatu hadi Ijumaa, Ala za Roho ni saa 4. Utasikia stori mbalimbali kuhusu mapenzi na zenye kusisimua, pia zinaelimisha ni jinsi gani unaweza kuhandle penzi lako na kufanya kila kitu. Lakini pia Diva the Boss ni mtu ambaye ana influence kubwa kwa wanadada wenye kupenda kuwa na mahaba, ila tufahamu kwamba Diva ni mdada pia, japokuwa anafanya mambo yote hayo hajabahatika kuwa na mtoto. Yep. Diva the Boss ameingia katika ugomvi toka kitambo na wasanii wakubwa kama DiamondPlatnumz na WCB wote kwa ujumla. Sasa leo hii ni kusogezea kwamba Diva ameweza kuandika kwamba je, we DiamondPlatnumz, hiyo Wasafi Media ni ya kwako? Tujiulize swali, maana DiamondPlatnumz inaonekana ndo CEO wa Wasafi Media Group kama zinavyojulikana, ambayo ni TV na radio. Diva ameweza kusema ni yako, kwa hiyo anasema sitaki kutaja. Diva ameweza kuandika maneno kama haya kwamba DiamondPlatnumz inasemekana ameweza kumuita Diva kama mtu anayetafuta kiki kwake, na aliwahi kumtongoza DiamondPlatnumz pia Mondi akamshiti. DiamondPlatnumz ndo anavyoeleza. Lakini Diva akaposti posti moja hapa ya kushangaza sana, anasema nasikia nasambaziwa habari, sijawahi omba kazi sehemu jamani. Last time checked wao ndio walinihitaji plus. Mi siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa, na mheshimu aliyenicheck, sitaweka mambo hadharani. She knows I did reject the offer na sijawahi kukubali kazi au kuomba kazi maishani mwangu. Mjengoni patamu jamani, ningetaka have just checked mmiliki mwenyewe ambaye sio huyo mnayemjua. Hii inakuja kwamba yeye anachokiongelea ni kwamba hajawahi omba kazi na sehemu yote ile kama wanavyoeleza DiamondPlatnumz. Kuna video clip nitakuwekea mwishoni baada ya video hii uone DiamondPlatnumz kwa aina gani amejitamba na anaendelea kujitamba kuhusu Diva the Boss kwamba alimcheki akiwa anaomba kazi ya kama inavyokuwa. Ila Diva kwenye hii post nadhani mmesikia na nitawawekea hapo, mtaisoma kabisa kwa umakini. Anasema mjengoni patamu, na angeomba atafutwe na mmiliki halali wa hizo media na sio huyo anayesema kwamba amemtafuta. Yaani angeomba atafutwe na mmiliki halali wa Wasafi Media Group na sio DiamondPlatnumz. Tunaona ni mahaibishano makubwa. Pia Diva ameenda mbali zaidi na kuingilia mahusiano ya DiamondPlatnumz na Tanasha. Anasema hivi, Rose, pole, Tanasha ndiyo mke mwenzio huyo, maana hata kwenye birthday ya mamako Domo alikuja naye kama kawa ndio anavutaga naye. Ya, hii inaonyesha kwamba DiamondPlatnumz anaye mpenzi mwingine anaitwa Rose. Kwa hiyo Diva ameweza kuweka wazi na kutamka kwamba na kumwambia huyo Bimdashi Rose kwamba basi hayuko peke yake, ajue kwamba yuko na Tanasha Donna. Hivyo maisha yaendelee, kila kitu kiendelee. Endelea kunifuatilia hapa Perfect TV Online, update zote mimi nitakuletea, nitakuwekea hapa, usihofu. Mimi ndo yule ukupaga zile mpya ndani ya Bongo. Hii video hapa inafuata, usiache kusubscribe. Asante ndugu yangu.